Ndugu zangu waandishi wa habari, nimewaita hapa. Mimi kwa jina naitwa Goodluck Asaph Mlinga. Niliwahi kupata kuwa mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nikiwakilisha jimbo la Ulanga. Sasa nimewaita hapa kutokana na nafasi ambayo nilikuwa nayo na uchaguzi ambao tunaenda kupiga kura wiki ijayo tarehe 28. Nyinyi kama waandishi wa habari ili muweze kuyafikisha kwa wananchi. Ndugu zangu waandishi wa habari, nilikuwa mbunge, chombo cha maamuzi, maamuzi kwa ajili ya nchi yetu. Ni muhimili ambao ulikuwa ni mmoja ya muhimili wa serikali. Sasa nahitaji kupeleka ujumbe huu kwa wananchi. Leo hii tuna wagombea wa urais. Tuna rais wetu mpendwa Magufuli, tuna Lissu, tuna Lipumba na tuna Membe. Hawa ndio wagombea ambao tunaamini wagombea wakubwa. Sasa nataka kuambia wananchi kila mgombea mmoja na wasifu wake ili wajue kabisa hiyo tarehe 28 maamuzi wanafanya na matokeo ambayo yataenda kutokea. Tunamfahamu Lissu, mimi person Lissu nilikuwa naye kamati moja ya sheria ndogo ya bunge. Yaani wengine wanamsikia Lissu, lakini mimi nilikuwa naye katika kamati ya maamuzi kwa muda wa miaka 3 ambapo alikuwa katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sifa yake ya kwanza ni mwanaharakati dili. Naposema mwanaharakati dili ni mwanaharakati ambaye anaanzisha hoja kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Historia yake mnafahamu. Aliwahi kuwatetea wachimbaji wadogo Bulyanhulu, lakini baadaye baada ya kupewa pesa aliwatelekeza. Pili, aliwahi kuitetea serikali yetu kuhusiana na masuala ya madini. Alipiga kelele sana. Akasema jamani tunaibiwa, tunaibiwa. Lakini baadaye baada ya serikali kuchukua hatua dhidi ya makampuni makubwa ya madini akageuka. Yeye akawa watetezi wa wale watu. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana msimamo. Tunamfahamu Lipumba. Lipumba anagombea hii mara ya 4. Tangu uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi Lipumba ni mgombea wa urais. Yeye kazi yake kubwa, stari yake kubwa ni kugombea tu. Hajajiandaa kwa ajili ya uongozi. Unapofika uchaguzi yeye anagombea. Mnafahamu kingine ni mtu ambaye hana msimamo. Wote mnafahamu mwaka 2015 alijiuzuru wenyekiti, lakini baadaye njaa ilipompiga akarudi tena kwenye nafasi ya wenyekiti. Na mgogoro wa CUF mnafahamu unaendelea. Kuna Membe, wote mnamfahamu Membe. Alikuwa ACT. Membe ndo waziri ambaye aliwahi kusafiri safari za nje kuliko waziri wote katika nchi. Ukiangalia gharama alizotumia kusafiri nje, gharama katika serikali na alichoiletea serikali ni vitu viwili tofauti. Membe ameshindwa kuishauri hata serikali kumiliki ndege zake, wakati kila siku anasafiri kwa mashirika makubwa ya ndege kama KLM, Kenya Airways, mashirika ambayo yanamilikiwa na serikali za nchi za wenzetu, lakini alishindwa kuishauri. Kwa hiyo Membe tunamfahamu. Sasa nataka kuja kwa Magufuli. Ndugu zangu wananchi, mnamfahamu Magufuli. Kwanza rais mwenye msimamo. Kwenye maslahi ya wananchi hanaga msalie mtume. Wote ni mashahidi. Kwenye mikataba ya madini mliona. Miaka yote imepita, awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Yeye angeamua kuacha tu, wala asingemletea matatizo yote. Lakini akaamua kwa ajili ya maslahi ya wananchi lazima nifanye maamuzi. Akavunja mikataba ya madini, tumeingia mikataba upya, leo hii mnashuhudia. Madini tulikuwa tunakusanya bilioni 160 kwa mwaka. Kwa mwaka. Sasa hivi ni bilioni 500 na kitu. Tumebadilisha sheria za madini. Yote ni kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Angekuwa rais mwingine angeacha. Angeacha tu, asingepata madhara yote. Si ameshapata urais, lakini yeye aliamua lazima tupige mstari kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Wako watu wanalalamika, wanasema rais wetu anajenga sana miundombinu, lakini yote ni kwa ajili ya wananchi. Sasa leo nataka niwaambie, Rais Kikwete alisema atatoa bilioni 1 kila mkoa. Watu walishangilia kwa sababu zinaenda mifukoni direct. Lakini Rais Magufuli anatoa bilioni 21 ya elimu bure kwa wananchi kila mwezi. Ukizidisha kwa mwaka anatoa zaidi ya bilioni 150, lakini zote zinaenda mifukoni. Yaani zile bilioni 20 kila mwezi anazotoa angetoa mifukoni kwa wazazi wetu, wao wangeenda kulipa ada kule. Ni pesa nyingi anayotoa kuliko ambayo ilikuwa inatolewa serikali ya awamu ya 4. Ukiacha hiyo, kwa upande wa wafanyakazi Ameshusha pay as you earn, yani kodi, tozo za kodi kwenye mishahara ya wafanyakazi kutoka 11% mpaka 9%. Yani ile ilikuwa inatosha kuongeza mishahara upande wa pili. Kwa hiyo amefanya vitu vingi sana kwa ajili ya watu. Hiyo elimu bure tunayosema nyie, kwa sababu huku ni mjini. Sisi kwetu kule vijijini, kwa mfano kwetu Ulanga, ilikuwa wazazi inapofika muda wa watoto kupelekwa shule, wazazi walikuwa wanaficha watoto zao kwa sababu walikuwa hawana ada za kulipia wanafunzi wao. Lakini sasa hivi hebu fikiria ni kiasi gani cha wanafunzi ambao wanasoma elimu bure. Kwa mfano ukichukua kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4 ni familia zaidi ya milioni 20 za Watanzania ambazo zinanufaika. Kwa hiyo hizo zote ni kura za CCM. Tukija upande mwingine kwenye swala la corona, Rais Magufuli ana sifa ya kuwa linapotokea janga anakuwa mtulivu na anakuwa anafanya maamuzi ya busara. Lilipotokea janga la corona, dunia nzima ilipata mshtuko, lakini Magufuli hakushtuka. Alikaa, alimuomba Mungu, akafanya maamuzi ya busara. Ni wote washahidi, ndugu zangu waandishi wa habari, tungefanya lockdown kama wapinzani na nchi za wenzetu za majirani, madhara yake yangekuwaje? Nyie waandishi wa habari wote mngekuwa ndani saa hizi, msingeweza kufanya kazi zenu ya uandishi wa habari. Tanzania leo hii ina mabodaboda zaidi ya milioni 2. Hao wote walikuwa hawana kazi, wangefanya shughuli gani kama rais angeamua kufanya lockdown? Nchi jirani, kuna nchi moja hapa, sihitaji jina, walimu wa shule za private wameamua kuunda vikundi za kufanya kazi za kufyatua matofali kwa sababu ya lockdown. Lakini Tanzania, maamuzi ya rais wetu yalipelekea watu kuendelea kufanya shughuli zote. Tunafahamu 80% ya Watanzania wana shughuli ambazo sizo rasmi. Kuna wafugaji ambao ni zaidi ya 15%. Tunafahamu ufugaji wetu wa Tanzania, mtu lazima achukue ng'ombe zake aende akachunge, mbuzi zake lazima aende akachunge. Tungefanya lockdown, hao watu wote wasingeweza kufanya shughuli zetu. Tuna machinga zaidi ya milioni 5. Tungefanya lockdown, hawa machinga wasingeweza kufanya shughuli zao za kila kitu. Nchi yetu leo ina watu zaidi ya milioni 55. Tungefanya lockdown, serikali yetu ingewezaje kuwalisha hawa watu? Wakati nyote mnafahamu Tanzania ndo nchi ambayo inazalisha chakula katika Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo hali ingekuwa mbaya, lakini maamuzi bora ya rais wetu aliweza kuyafanya. Leo hii Watanzania tunasherehekea neema hiyo, lakini nchi za wenzetu zote ni majanga. Wote mnafahamu. Tukija kuna upande wa vyuo vikuu Afrika Mashariki hakuna chuo ambacho kinatoa wanafunzi wa vyuo vikuu mwaka huu kwa sababu ya lockdown. Yaani wale watu ambao wamesoma karibia robo ya mwaka wanaenda tena mwakani kurudia. Lakini Tanzania hilo halipo katika nyanja zote za elimu. Wote mnafahamu serikali yetu inakusanya bilioni 1.4 mpaka bilioni 1.7 kwa mwezi. Trilioni 1.4 mpaka trilioni 1.7 kwa mwezi. Tungefanya lockdown, hela isingeweza kukusanywa. Kwa hiyo zote zilikuwa hasara. Hii miradi mnayoiona flyover, Stiegler's, yote isingeweza kufanyika kwa sababu tulikuwa hatuna vyanzo vya mapato. Vyanzo vyetu vya mapato vinatokana na kodi tunazokusanya kutoka kwa hawa watu. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, mimi nawaambia Rais Magufuli ndiye rais sahihi kwa Watanzania kwa wakati huu, na hakika akipewa miaka 5 mingine atafanya mambo makubwa zaidi ya haya. Na vyama vya upinzani ndani ya bunge, manake unajua wanachofanya nje na ndani ni tofauti. Unajua upinzani katika dunia kazi yake kubwa ilikuwa ni kukosoa serikali na kuirekebisha. Lakini kwa Tanzania upinzani kazi yao kubwa ni kugain voter, wanasema kwa Kiswahili kufanya namna gani waweze kupata washabiki wengi. Sasa wanafanyaje? Kazi yao kubwa ni kusema, kugeuza kizuri kibaya na kibaya kizuri. Kwa hiyo upinzani kwa Tanzania hawana maisha kwa sababu zipi? Upinzani wa Tanzania kazi yao kubwa ni kupinga kila kitu. Fuatilia mwenendo wa bunge, ili bunge la ambalo limeisha. Mradi wa Stiegler's wapinzani walipinga sana, walisema unaharibu mazingira. Lakini hao wapinzani walisema nchi yetu haina umeme wa uhakika. Kwa hiyo kila utakachofanya wao watakikosoa. Wapinzani wao walisema serikali yetu haina ndege hata moja. Lakini baada ya kununuliwa wakasema serikali yetu inanunua midege. Sawa. Wapinzani hao walikuwa wanasema Dar es Salaam ina foleni sana. Baada ya kujengwa flyover, wapinzani hao wanasema serikali inatumia pesa nyingi kwenye miradi mikubwa. Kwa hiyo upinzani wa Tanzania hauna maisha kwa sababu gani?
Kwa sababu leo hii Watanzania ambao wanapata elimu ni wengi mno kutokana na hizi shule za kata na hii elimu bure. Naamini hawa watu wakishaelimika hawawezi kushabikia vyama vya upinzani kama vilivyoko sasa hivi. Labda aje afanyike mabadiliko makubwa sana, lakini sio kwa vyama ambavyo vipo sasa hivi. Kwanza nipongeze tume ya uchaguzi. Unajua nchi za dunia ya tatu ndio nchi ambazo zinaongozwa kwa wananchi wake kuvunja sheria. Sawa. Lakini nisikitishwe na hii imekuwa mazoea kwa wapinzani wote, sio Tundu Lissu tu. Hata wakina Halima Mdee wana sheria wazuri sana na wanazifahamu vizuri sana sheria, lakini wamekuwa wakiongoza magangi, magrupu ya kuvunja sheria za nchi hii. Kwa mfano hizi sheria za uchaguzi ziko wazi, na kabla ya kuingia kwenye uchaguzi vyama vyote mnakaa mnapitisha zile sheria na mnajadiliana na mnasaini wote kwenye kamati za maadili na mnaapa kuwa mtaendelea kuzifuata hizo sheria. Lakini sasa inasikitisha kuona mtu kama Lissu anapozivunja zile sheria, anafanya mikutano nje ya muda, anafanya mikutano maeneo ambayo sio rasmi, anafahamu kabisa sheria inazuia kufanya hivyo, lakini anafanya hivyo kwa sababu anajua atapata kura za huruma baada ya kuadhibiwa. Lakini mimi niendelee kuipongeza Tume ya Uchaguzi kwa kusimama imara, lakini bado inalegea, isimame imara zaidi ili kukomesha vitu hivi visirudie katika chaguzi zijazo. Sheikh Ponda, kwanza nawaomba Watanzania wafahamu historia ya mtu huyu. Sheikh Ponda amekuwa akiongoza vikundi vya wanaharakati kupinga kila kinachofanywa katika nchi yetu. Hiyo ndio historia yake. Na amekaa jela kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi naomba kama Watanzania, watu ambao tumezoea amani, hatupendi shari, tumpuuze. Kwa sababu yule ni mtu mzima, kuongea maneno mengi ya hovyo kuzidi yake siwezi, lakini nasema tumpuuze. Tuangalie historia yake. Mtu ambaye alikuwa ameongeza vikundi vya kupinga maendeleo, kuleta vurugu, kuwasambaratisha Waislamu, kwa hiyo tumpuuze.
Yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.